Ni alasiri njema ambayo tumejaliwa na Bwana hapa katika maeneo haya ya garage ya Narok kwa sababu ya kuja kutangaza na kunena kuhusu nguvu za Bwana na yale ambaye Mungu wetu anayekusudia kuwa katika maisha yetu siku ya leo katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Basi ningependa tukaingia moja kwa moja katika neno la siku ya leo, na ili ya kwamba tukaweza kubarikiwa na Mungu wetu mchana wa leo katika jina la Yesu. Naitwa Mchungaji Ole Torome, mchungaji wa kanisa ya Riamo Faith hapa katika maeneo ya Narok, na ni mchungaji ambaye aliyesamehewa dhambi zake na ambaye anafuatana na uwezo wa Mungu katika jina la Bwana. Jina la Bwana kabarikiwe sana. Ningependa tukaingia neno la Mungu wetu la siku ya leo kwa kitabu cha Exodus chapter number 20 and verses 18. Kitabu cha Exodus 20 and verses 15. Kitabu cha Kutoka 20 na mstari wake ni wa 18.
Haya,
18 verses.
twende tuinue Biblia kama mimi
Jina la Bwana kabarikiwe sana.
Wacha nikwambie. Kwa madhabahu ya Mungu.
Hallelujah.
Ni ya Mungu. Twende tuinue Biblia kama mimi ndio nimeimba.
Thank you, Jesus.
Kuna 500.
Hallelujah. Tunapoingia neno hili la Mungu wetu la siku ya leo,
Biblia ule pastor anaongea.
ni ile kitu ambayo Mungu wetu anazungumza siku ya leo, na ili ya kwamba tutaweza kubarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. Tunapoongelea kuhusu neno hili ambalo Mungu wetu anazungumza siku ya leo, na ili ya kwamba tukaishi kuwa katika uwepo wa Bwana na tukaishi katika njia zake, njia ya utakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Na tuinue.
Neno la Mungu linasema hivi kwenye kitabu cha Exodus 20, nitasoma pale mstari wake wa utasoma pale kuanzia mstari wa nitaanzia pale mstari wake wa 4. Wacha nianzie pale mwanzo, na inaongelea kuhusu amri za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema hivi, Mwenyezi Mungu alizungumza maneno haya yote akasema, mimi ndimi Mungu, mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako niliyekutoa chini ya Misri ambako ulikuwa umetumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Nilileta tu mchezo tu hivi.
Usijifanyie sanamu ya miungu wa uongo au kinyongo cha chochote kilicho mbinguni, katika nchi au majini chini ya dunia.
Hata si tumesema
Usisujudie wala kutumikia, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, ni Mungu wa wenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha kizazi cha nne hao wanichukiao. Bwana asifiwe sana. Nataka kuzungumzia kuhusu wasiabudu miungu mingine isipokuwa Mungu peke yake. Jina la Bwana kabarikiwe sana. Maana ya kwamba Mungu anapoongea maneno haya anaongelea kuhusu amri zake, na wakati hizi amri za Mungu ambazo zilitolewa ni ya kwamba usiabudu miungu wengine isipokuwa mimi mwenyewe. Nimekuja kuambia wakaaji wa Narok ya kwamba kwa wale ambaye wanaoabudu miungu ya Baali, wale ambao wanaabudu miungu ya wachawi na waganga, ya kwamba nyakati zao ya kwamba zimewadia. Ni kwa sababu alikasema kwamba Wasiabudu miungu mingine isipokuwa mimi mwenyewe. I am only our God. Usiabudu miungu ya Baali, maana Mungu wetu ni Mungu wa wivu. Hawezi ukachanganya Mungu na miungu ya dunia. Hawezi ukachanganya Mungu na miungu ya dunia hii. Lazima wakaaji wa Ngare Narok tuweze kujua ya kwamba now we are focused for one God. Jina lake barikiwe sana. Maana amesema kwamba usitumikie miungu mengine, usijifanyie miungu ya kuinamilia isipokuwa Mungu wa kweli. Jina lake barikiwe sana. Na ndio hapa nakuja kuambia kwamba siku ya leo ya kwamba lazima wakaaji ya Narok tuweze kuelewa, ama wakaaji wa taifa la Kenya, ya kwamba we are not serving another God, we are serving only the living God. Praise the Lord. Na mkamtumikia Mungu wa kweli, Mungu ambaye aliwatoa kwenye korona, Mungu ambaye aliwatoa kwenye kiangazi, Mungu ambaye aliwatoa kwenye mafuriko. Huyo ndiye Mungu ambaye anastahili kila mmoja wetu akiwa mahali hapa aweze kukimbilia kwake. Kwa hivyo usiabudu miungu wengine isipokuwa Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Na maandiko yanasema kwamba maana mimi ni Mungu wa wivu, na huwa Mungu hapendi kuchanganywa. Wapendwa wa Ngare Narok, wapendwa wa taifa la Kenya, wapendwa wa kila mahali, is only one God we can serve him for. Don't serve in another God. Maana Mungu wetu hapendi kuchanganywa. Mungu yeye ni Mungu wa wivu, hapendi kuchanganywa. Yeye ni Mungu wa kweli, yeye ni Mungu mtakatifu. Na ndio hapa amesema kwamba usiabudu miungu wengine isipokuwa mimi mwenyewe. Wapendwa wananchi wa hapa, usiabudu hiyo miungu ambayo tuliona jana. Na wewe ambao unatumikia miungu ya Baali, mambo ni matatu. Jina lake barikiwe sana. Lazima watu wajue ya kwamba ni Mungu yupi ambaye aliwatoa wana wa Israeli, aliwatoa wana wa Israeli ambaye walikuwa wametekwa nyara, na tukaweza kumjua Bwana. We want to be focused on to our God, tukaweza kumtumikia Mungu wa kweli. We are serving the living God. Maana amesema kwamba yeye ni Mungu wa wivu, maana yeye hapendi kuchanganywa. Mungu wetu hapendi changanya. Mungu wetu yeye ni Mungu wa haki, ni Mungu wa kweli, na unapaswa ya kwamba mkaaji wa maeneo haya uweze wewe mwenyewe kumtumikia yeye peke yake. No another God, is only one God who created the heaven and earth. Yeye aliyeumba mbingu na nchi. Na ndio alivyotuambia vizuri sana ya kwamba mstari wake ule anasema kwamba usisahau, usilitaje bure jina la Mungu wako, usilitaje jina la Mungu wako bure. Na kwa hivyo wakati unapojua ya kwamba hali ya kuweza kujua amri za Mungu, na amri ya kwanza ni mimi ndimi Mungu wako niliyekutoa nchi ya Misri ambako ulikuwa umetumwa. Usiwe na miungu mingine, usikuwe na miungu ya Baali, usikuwe na miungu mingine isipokuwa Mungu wa kweli.
Na ndio hapa ambayo nimesema kwamba yule Mungu ambaye aliyekutoa kwenye korona ndiye anastahili kuabudiwa. Yule Mungu ambaye aliyewatoa kwenye shida. Hii barabara ilikuwa imefungwa, hii barabara hakuna biashara zilikuwa zinafanyika. Yule Mungu ambaye aliwezesha kwamba mkawekewa lami kwa barabara, huyo ndiye Mungu ambaye anapaswa kumtumikia. Haleluya! Huyo ndiye Mungu ambaye mnapaswa muweze kumtumikia, bali si kuweza kuinamilia miungu ya Baali, miungu ambaye ni ya kuwapoteza, miungu ambaye haina mbele wala nyuma, miungu ambaye iliyochanganyikiwa. We are raising only the living God. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usiabudu miungu wengine, usiinamilie miungu ya Baali, bali muinamilie Yesu peke yake. Inamilia Mungu peke yake. Yeye ndiye ambaye anaweza kukusaidia. Yeye ndiye anayejua shida na mateso yako. Yeye ndiye ambaye aliyekuondolea mauchungu ambayo ulikuwa nayo. Yeye ndiye ambaye aliyewatoa kwenye shida, na ni Mungu peke yake. Na ndiyo leo nimekuja niwaambie wanabiashara ambao walio mahali hapa, wewe kama biashara yako umeweka na majini na mapepo, ninakwambia leo mambo ni matatu: aidha uhame ama ufunge ama upotee, kwa jina la Yesu. Maana Mungu wetu hapendi kuchanganywa, hapendi changanya. Na ndio hapo nawaambia kwamba ndugu zangu na wanabiashara ambayo tulio mahali hapa, ya kwamba yale mambo ambayo tunaona yanaendelea ni kinyume na sauti ya Bwana, ni kinyume cha matendo ya Bwana, ni kinyume cha injili ya Bwana. Lazima watu watambue neno la Mungu wetu, watambue amri za Bwana, na amri zake ni ya kwamba usiabudu miungu wengine isipokuwa yeye peke yake. Don't follow another god. We must believe only one God. The God creates the heaven and earth. Mungu ambaye aliye umba mbingu na nchi ndiye Mungu ambaye tunapaswa tumtumikie. Na leo nakuja kuambia kwamba wakaaji wa hapa ya kwamba hakuna shortcut. There is no shortcut. Bwana asifiwe. Hakuna shortcut. Kama utamtumikia Mungu wa kweli, maana yeye mwenyewe hapendi kuchanganywa, hapendi changanya. Yeye mwenyewe ni Mungu wa kweli, ni Mungu wa haki, ni Mungu ambaye anaweza kutoa from nothing to somewhere. Is only our living God. Mungu ambaye anayekutoa kwenye shida ndiye Mungu wa kweli. Lazima wapendwa wakaaji wa hapa tuweze kuja na tukuje tumtumikie Mungu wa kweli. Taifa la Kenya, wherever you are, the people of the Republic of Kenya, wacheni wote tuweze kumwinamilia Mungu huyu mmoja, maana Mungu yeye mwenyewe hapendi kuchanganywa. Kwa nini mwajachanganya? Kwa nini mwatumikia miungu ya Baali? Kwa nini mwaangalia njia za Mungu? Na leo inafaa wewe ambaye hautumikii Mungu wa kweli, leo hii tu hapa uokoke. Come here and repent. Tu hapa na uokoke na mtumikie Mungu, maana Mungu wetu hapendi kuchanganywa. Our God is holy. Our God is remain holy. Yeye ni mtakatifu na atabaki bado akiwa mtakatifu, kwa sababu ya kwamba hauwezi ukalinganisha Mungu wa kweli na Mungu wa Baali. Na ndio leo nimekuja kuambia kwamba maana walivyosema kwamba unapoendelea pale waheshimu maana kwa siku sita mimi Mwenyezi Mungu Ziumba mbingu na nchi. Na kwa hivyo jambo lingine ambalo Mungu azungumza pale ni ya kwamba heshimu siku yake. Respect the day of God. Respect the day. Siku ya Mungu na iheshimiwe. Siku ya kwenda katika nyumba ya Mungu sio siku ya kufanya biashara, ni siku lazima unajua ya kwamba Mungu amekupatia siku 6 za kufanya kazi, lakini siku ya saba ni siku yako ya kwenda kumwambia Bwana bashena lengo lero lya nizuba. Siku ya saba maisha mbona yangajenangainageyengai ashe ni siku ambayo unaenda nyumba ya Mungu na kwenda kumwambia Baba ni asante kwa sababu ya kwamba mahali umenitoa, umbali umenitoa kwa hiyo wiki mzima, imegharimu mkono wako, na kwa hivyo leo nimekuja leo nikwambie Bwana ni asante. Siku ya mbea Mungu amekupatia siku 6 ya kufanya kazi, na pia maandiko yanasema kwamba wanaomwimbia Mungu ni wale ambao wanamwimbia siku yake. Kwa hiyo ile kitu ambayo Mungu anaona ndani yako, anaona wizi. Na ndio leo pia kwamba wakaaji wa hapa ni ya kwamba let us honor the day of the Lord, kama vile Biblia inatuambia siku ya leo ya kwamba tuheshimu siku iliyo takatifu ambayo ni siku ya Sabato. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo lingine ambayo Mungu anazungumza siku ya leo na anaongelea katika amri zake ni ya kwamba waheshimu baba yako na mama yako. We must be respect our parents. Lazima uheshimu baba yako na mama yako, maana mzazi wako ni wa maana sana. Wewe na mzazi wako, you are not the intimate, and you must be respect to your parent. Na hata pia mzazi wako wa kiroho, kama vile Mungu ameniteua katika kaunti ya Narok na katika kila kona zote niwahubirie injili ya Bwana, lazima uweze kuheshimu madhabahu yake, lazima uniheshimu kwa sababu ya kwamba wakati Mungu ameniteua, ameniteua with the purpose of God. Respect the father and your mother. Waheshimu wazazi wako, waheshimu hata wale ambao ni wakubwa wako, because we are not intimate in your parent. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo lingine anasema kwamba don't kill, usiue. Wakati unaenda unamwambia Mungu wa mtu ya kwamba unajua nitakuua, you are still kill, umeshaua. Unaambia mwenzako ya kwamba wewe unajua nitakuua, ujue kwamba saa hiyo, maana kwa ulimi wako umeshaua. So you are a killer. Now you must repent and we know about who is God about ambaye anasababisha maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usizini. Hallelujah. Don't be thief. Usiibe. Kwa gari ya customer usiibe. Na wewe kama unatengeneza gari ya customer unaiba, wewe ni mwizi na hata mbinguni hautaingia, utaenda jehanamu. Maana ya kwamba hauwezi kuwa unafanya kitu ukiiba. Kwa hivyo wewe ni mwizi, na Mungu hapendi roho ya wizi. Na ndio naambia kwamba lazima tutambue sheria za Mungu ili ya kwamba tuwe katika roho zetu, tuwe katika maisha yetu, waelewa na sheria za Bwana ambazo tunasema kwamba usiue. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ingine anasema kwamba usishuhudie jirani yako uongo. Jambo lingine ambalo Mungu azungumza hapa ni ya kwamba usishuhudie jirani yako uongo. Wengine wanakupangia uongo, wanapanga uongo, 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 kutoka hapa juu kuteremsha mpaka chini, wamekuzungumzia uongo. Maandiko yanasema kwamba usikuwe na roho ya uongo ndani yako. Ushuhudie mwenzako Mabaya. Na hiyo ndio kitu ambacho kinaharibu watu hapa, ya kwamba we can never ever focus to other one another the good mind. Hauwezi kupatia mazuri, bali unafanya mabaya. Usitamani nyumba ya jirani yako, wala mke wake, wala mtumwa wake wa kiume au wa kike, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote kilicho mali ya jirani. Watu waliposikia gurumo la kuona umeme ukiwaka na kusikia jina ambayo tabarikiwa sana. Na kwa hivyo hii ilikuwa ni kazi ambaye mtumishi wa Mungu Musa alikabidhiwa amri hizi ili ya kwamba aweze kupeleka kwa watu. Na leo nimekuja hapa katika garaji hii ili ya kwamba niwaambie, kama mnataka kubarikiwa, heshimu sheria za Mungu. Respect, heshimu sheria za Mungu, nawe utaenda kubarikiwa sana. Na tuombe. Baba na Mungu wetu, nakushukuru, twainua jina lako kwa sababu ya neno na ujumbe ambao umetukabidhi. Tunakushukuru kwa sababu ya kila jambo na hata pia kwa umbali umetuwezesha, na hapo tumefika Baba ni kwa sababu ya nguvu na uwezo wako. Umetutoa mbali na hapo tumefika Baba ni kwa sababu yako na ni kwa sababu ya wema wako. Utukuzwe na hata pia uweze kuinuliwa milele kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu aliye Bwana na pia mkombozi wetu tunaomba na hata pia tukushukuru. Amen and amen. Mungu wa Mungu awabariki. Mungu wetu awatende mema na awajalie baraka zake mnapotoka na mnapoingia katika jina la Yesu. Ningependa kuleta matangazo machache ambayo tulio nayo imeletwa hapa na ili ya kwamba tukaweza kushirikiana kwa pamoja. Tangazo la kwanza ni ya kwamba tuko pale maeneo ya Kingscliff hapa katika maeneo ya Narok, na ukifika hapa Narok upanda pale juu Total Petrol Station utakuta building ambayo imeandikwa Kingscliff Hotel, na karibu sana pale, njoo uweze kupokea neema ya Mungu pale. Jumapili hii itakuwa ni ibada ya Thanksgiving service, itakuwa na ibada ya shukurani na itafanyika pale kanisani katika jina la Yesu. Tangazo la pili ni ya kwamba mtumishi wa Mungu Maina Ng'ang'a wa kanisa la Neno atakuwa hapa Narok tarehe 21 na 22 kwa mkutano wa crusade ambao utafanyika pale William Ole Ntimama. Na kwa hivyo mtumishi huyo wa Mungu ambaye ni Maina Ng'ang'a, Apostle Maina Ng'ang'a atakuwa hapa katika kaunti ya Narok tarehe 21 na 22 mwezi wa 9. Na kwa hivyo nyote mnaalikwa. Mkutano wenyewe utakuwa unaanza saa 8 kamili na nyote mwalikwa. Kanisa letu la Full Gospel Church of Kenya ambayo inaongozwa na Bishop Torome wanafuraha kuambia kwamba mkutano wa conference ambao unaendelea pale Nakuru utamalizika siku ya Saturday, na kwa hivyo ukiwa unahitaji kufika mahali pale, wako pale Furaha Nakuru, na kwa hivyo umekaribishwa wote katika hiyo mkutano wa conference ambao unaendelea pale, na itakuwa ni ya baraka sana. Mambo mazuri sana yanaendelea pale, yako makubwa sana ya baraka, na watu wanazidi kubarikiwa pale katika jina la Yesu. Ningependa kutangaza ya kwamba siku ya Jumatatu niliweza kuibiwa simu, ile simu ambayo huwa natumia kwa ibada, na iliweza kuchukuliwa pale maeneo ya Kamoja. Ni simu ya C31, simu ya C31 Nokia, na hiyo simu iko na picha yangu pale. Ni simu ya ibada ambayo huwa naifanya ibada nazo.
Na kwa hivyo mimi siendi kutafuta wachawi ama waganga, natafuta Yesu peke yake. Wewe ambaye uliyechukua simu hiyo ya ibada, aidha uko wapi ama uko wapi, ujua kwamba mbingu ilikuchukulia, na ujue mambo ni matatu. Mambo ni matatu. Wewe uliyechukua hiyo simu ambayo ndio huwa anatumia hapa kufanya kazi ya Mungu naye. Na kwa hivyo mambo yote yako hapa na ripoti zote ziko katika ofisi ya serikali. Ndiyo nimerudia tena, wale ambao ulichukua hiyo simu ya ibada, mambo ni matatu. Jambo lingine nataka kusema hapa, mikutano ya hapa itakuwa inaendelea. We must be continue to serve the living God. Na ninawashukuru sana wale ambao ni wahusika ambao wamekuwa wakinisaidia hapa. Na sasa Mungu awabariki sana. Dada J, may God bless you. Ndugu Favor, Bwana akubariki sana. Mwangaza tu, may God bless you. May God arise you to another new level. In Jesus' name. May God bless you. Dada Talik, may God bless you. Others party Dubai, may God bless you. Dear bro, my brother, may God bless you. Miss Sam, Others party, may God bless you. My sister Jerry, may God bless you. Roger, may God bless you. Phase two, may God bless you. Dubai Body Parts, may God bless you. Engineer Manela, may God bless you. My dad, may God bless you. Dada Mary, Bwana awabariki sana. Na wote ambaye wameshikilia huduma hii, may God bless you in abundance in Jesus' mighty name. We want to pray because of business we are going to destroy this ground in the name of Jesus. So this is the absent from the police. Wale ambao walichukua hiyo simu wajua kwamba mambo yote serikali inashughulika katika jina la Yesu Kristo. That is the letter from the police. This one is the letter from Huduma Center and the Safaricom office. This one is a letter from the OB, from the police. This one. Kwa hivyo ambao uliiba hiyo simu, ujua sasa mambo ni matatu. This is a letter from the office of M-Kopa. Ndio hiyo. This one. Na Mungu aweze kuwabariki. Na kwa hivyo nashukuru wote ambao wamehusika. May God bless you. Mkutano ambao unaongozwa na Apostle Subi pale Uhuru Park inaendelea. Fika pale na utaweza kubarikiwa sana. Wewe tuingie nafasi ya kumtolea Mungu dhabihu yetu ya leo. Wacha kutoa kwa nguvu za wachawi, toa kwa Mungu. Give to God and God can change your life. Ili Mungu abadilishe maisha yako, ni wewe mwenyewe utoe kwake. Baba, kwa jina la Yesu, naomba kwa sababu ya nafasi ya matoleo, kwa yote ambayo tukatoa sadaka yake ya siku ya leo, my Father and my God will bless in Jesus' mighty name. Kupitia katika ibada hii ya lunch hour, hebu kawabariki kwa sababu ni Mungu. Kwa jina la Yesu tumeomba na pia tumeshukuru.
Amen. Amen. May God bless you and have a blessed night. Day in Jesus' name.